Longolongo za Mtaani na MC Ngolobe.
Right, karibu tena ndani ya Longolongo Mtaani. Leo tuko naye mkali wao, mwite baba lao. Ni kijana ambaye utendaji kazi wake umeshakubalika katika anga za East Africa kupitia mitandao za kijamii, Facebook, YouTube mpaka Twitter. Anakwenda kwa jina kama Mash the Budalangi ndani ya mjengo. Leo tutakuwa tunakujuza mengi kuhusiana na safari yake ya mziki, alianza vipi mziki, anatoka wapi, anapatikana wapi na anapanga kufanya nini. Ila kwa sasa karibu ndani ya Longolongo Mtaani, MC kama kawa, MC Ngolobe.
Longolongo za Mtaani na MC Ngolobe.
Karibu sana bwana Mash the Budalangi.
Ye baba.
Tuambie ye baba
Ye baba.
ndani ya mjengo. Mash, hebu tuambie Mash ni nani? Mash ni nani? Mash ndio jina kamili ama Mash ni jina la kazi?
Oh, Mash ni abbreviation ya my surname Masurubu.
Masurubu.
Sasa ni vile watu hawana time ya kuita Masurubu.
Wawa. Naam.
Sasa nikaamua niite Mash.
Naam.
Na kitambo nilikuwanga kwa bendi ambayo inaitwa The Budalangi.
Mash the Budalangi Band.
Tukakuja The Budalangi Band, tukakuja mmoja akawacha kuimba, sasa yeye akaenda na jina moja, mimi nikaenda na kipande moja.
Ha. Naam.
Sasa yeye alikuwa ni Jash the Budalangi.
Yaani mligawana jina la band.
Nikakuwa yeye ni Jash the Budalangi, mimi ni Mash the Budalangi.
Just the Budalangi, wewe ukabaki kuwa Mash the Budalangi.
Lakini majina yangu ya kuzaliwa ni Ken Mathias Masurubu Maloba.
Naam. Ken Mathias Masurubu Maloba. Wow, karibu sana ndani ya Longolongo Mtaani bwana Mash the Budalangi.
Asante man.
Ulianza lini hii shughuli ya mziki? Manake ukiangalia mziki wako kidogo uko tofauti sana na vijana wengine. Ulianza aje na ulianza lini?
Mi mwanzo kwanza kuimba nilianza nikiwa class 4.
Naam.
Nikianza kuimba kwa makrusedi, ma Sunday school.
Mhm. Mhm.
Kwa wakati tulikuwa tunaishi Magongo, Mali Mombasa, Magongo.
Mhm. Mombasa. Aha, aha.
Sasa nilikuwa ni sisi ndio tulianzisha kuna kitu tunaita odiko.
Mhm.
Odiko hii mtu kama amekufa mnaenda kuchangisha usiku. Sasa mimi nilikuwa nachukuliwa odiko.
Odiko.
Sasa mimi nilikuwa nachukuliwa Magongo mzima kwenda kunini kudance.
Naam.
I was a good dancer.
Kwa hivyo odiko ni aina fulani ya muziki.
Ya kuchangisha wakati wa matanga. Sasa mimi nilikuwa naenda na dance. Sasa hiyo ilinisaidia kutoa uoga.
Naam.
Na kuna church zingine neighboring zilikuwa zinanichukua naenda kuwaimbia kwa kanisa zao pamoja, at the same time nilikuwa naigiza.
Naam.
Sasa hapo ndio nikaanza kuimba, kuimba, lakini mwenye alikuwa naimba mwenyewe ni mama mzazi.
Mhm. Na labda Mash, kwa sababu mara mingi mimi nakufuatilia sana na naangalia nikiangalia umri na aina mziki ambao wewe unafanya kidogo ni tofauti na mziki wa vijana wa kawaida. Ilikuwaje ndo ukaamua kuchukua mziki wa aina hiyo? Manake mara mingi ukiangalia mziki wa sasa hivi na ule mziki wako kidogo ni tofauti. Nini kilikufanya ukaingilia mziki wa aina hiyo?
Kitu cha kwanza mimi nilikuwa naimba rap.
Naam. Mhm. Mhm.
Hata kuna ngoma niko nayo YouTube inaitwa Eschatology, is a gospel but is a rap.
Rap.
So nilikuja nikaona nyumbani tunaingilia sana rap.
Mm. Naam.
Tumesahau muziki wetu wa nyumbani.
Naam.
Na kila siku tunasema oh, jirani zetu na Wajaluo wanaimba. Sasa mimi nikasema ni muziki, nani ataimba lugha yetu?
Naam.
So ndio nikaamua kushift. Kwanza sasa kwanza kurudi kwa chimbuko la nyumbani.
Naam.
Sasa ndio nikaanza kuimba na lugha ya nyumbani.
Ya nyumbani.
So ndio unaona nafanya muziki tofauti kwa sababu mimi nasikiza sana muziki.
Naam.
Mimi nasikiza sana JB Mpiana, JB Mpiana.
Mhm. Naam.
Nilikuwa namsikiza sana Pepe Kalle. Nilikuwa namsikiza sana Musa Juma, the late.
Musa Juma the late. Aha. Mhm.
Nilikuwa namsikiza sana hata kina nani, Alain Kunku.
Alain Kunku.
Nasikiza muziki mingi sana.
Ah, mziki wa kitambo sana.
Hata kina Remmy Ongala, Sura Mbaya.
Naam, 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 naam.
Nasikizanga kina Mr. Flavour, zote nazisikiza.
Naam, naam, naam.
Sasa mimi kina nani, kina Lord Fred Sabata.
Mm. Naam.
Nasikiza a lot of music.
Mm.
So mimi
Na labda ukiangalia mziki wako, labda vijana wale kizazi kipya wanachukuliaje lile swala la style ama aina ya mziki wenye unafanya? Ukiangalia soko liko vipi? Manake kidogo tofauti, ukiangalia mziki wako venye nimesema ni tofauti kabisa kabisa kabisa. Ukiangalia Jinsi vijana wanavyofanya mziki ama ukikompea na mziki wa kisasa?
Mi kwanza vijana wengi wananiambia mziki wangu ni mgumu kwa sababu ile style naimba wanashindwa kuimba.
Naam. Naam, naam, naam.
Sababu vijana wa sasa mimi siwezi waficha, ni wavivu.
Naam.
Vijana ni wavivu.
Naam.
Wanataka tu atoe ngoma leo, speed speed, hata hajajua audience yake ni gani, anataka atoe ngoma leo, video kesho, kesho kutwa ashadosika, ashaomoka.
Eh. Ehe. Aha. Mhm. Naam. Naam. Mm. Wanasema kuomoka, ameshaomoka. Yaani unatoa saizi mziki, kesho unataka umeomoka.
Ameshaomoka. Lakini sasa mimi naye, mimi lengo langu kwa muziki sio hilo.
Hebu tuambie inakuwaje by the way? Naam. Mm. Naam.
Nataka ni make legacy in music.
Mhm.
Nikitoa ngoma leo ni ngoma ambayo itaishi milele.
Naam.
Sitaki nitoe ngoma leo na inaenda kucheza tu kwa kinyozi ama unaisikiza mwenyewe kwa simu yako.
Mm. Mm.
Nataka nikitoa muziki, natoa ile muziki ambao unasikizwa na kila mtu.
Na kila rika.
Kila rika.
Naam. Mhm.
Mi ngoma yangu yote ni ngoma ambayo inaweza sikizwa kanisani, wadogo, kwa bar, wapi, kila mahali.
Wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana.
Hata mgonjwa akiwa mgonjwa akiisikiza.
Naam. Naam, naam, naam. Yaani ni mziki wa aina yake, ni mziki ambao ukiusikiza ni mziki ambao uko na flavor tofauti kabisa na mziki wa kizazi kipya.
Alafu mi muziki ambayo ina message huwa siimbi.
Una ujumbe fulani, yani message. Okay, na labda Mash, hebu tueleze ukiangalia wewe haswa role model wako kwa mziki ni nani? Licha ya kuwa umetuambia umeweza kutaja baadhi ya wale wasanii ambao unapenda kazi zao na wewe unawafuatilia na unasikia kazi zao wakiwemo the late Musa Juma, Tabu Ley Rochereau, kina Franco Luambo Luanzo Makiadi. Role model wako kwa hao wasanii wote ni yupi?
Vile nilikwambia niko na role model wengi.
Naam. Naam.
Niko na Musa Juma, niko na JB Mpiana, niko na Koffi Olomide.
Naam. Naam. Mm.
So mimi nafuatilia watu wengi sana, lakini sana sana sahii nataka nivae kiatu cha Musa Juma.
Naam. Musa Juma. The legend. Na labda Bwana Mash, katika suala nzima la utendaji kazi wako, unaona ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo wakati unafanya shughuli zako za muziki?
Changamoto tuko nazo mingi, nyingi sana, especially nyumbani, nyumbani Busia kwenyewe.
Naam. Naam.
Wacha hapa Nairobi nyumbani.
Naam, naam, naam. Mhm, mhm.
Nyumbani watu wanajua kwamba mziki si kazi, wanajua tu mziki vandu hwe hola hola,
Naam. Yeah, muziki ni vitu zenye maidolas, watu wenye hawana kitu cha kufanya.
hawana kitu. Hata ukiitwa kwa sherehe, hata kama ni sherehe hata mpira, mnapewa hata dakika 3 peke yake.
Naam. Eh.
Ma footballers wanapewa the 45 minutes.
Mm.
Unaambiwa imbe imba hango urule.
Tunataka kuona mpira.
Mwenyewe imba imba haraka utoke.
Imba imba haraka haraka utoke hapa.
So unaona kwamba hata uongozi wenyewe bado haijagundua mziki ni nini.
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Wanataka mziki wakati wako kwa kampeni ndio wanaanza kufuatilia nini wasanii.
Naam. Wasanii sasa, naam.
Na hata ukiwafanyia mziki bado hawalipi. Mimi niko na ngoma za wanasiasa wengi mpaka na video ushaziona YouTube.
Naam. Naam, naam, naam.
Naweza kuambia sijalipwa hata shilingi, unaweza amini?
Wow. Wow, wow, wow.
Sijalipwa hata shilingi. So we lack support from the leaders.
Ah, mm, mm.
Our leadership hata Busia County is not even supportive to artists.
Yeah. Kwa hivyo
Tungekuwa tunapata mtu ambaye yuko kama Joho, tungekuwa tuko mbali sana.
naam. Naam.
Unajua Joho alifungulia watu wa Mombasa na akawapatia mpaka music label 001.
Wa Mombasa wasanii. Naam. Naam.
So bora tuwe ni uko na
Na lebo ya na talent.
talent. You just go, you record, they shoot you video, wanafanyia promo bure.
Naam. Mm.
Imetoa kina Masauti, kina nani, hata wa TZ wanakuja kimbia hapo. So that is what we are lacking.
Naam.
We lack funds. Unajua sasa hatuna kazi, tunabangaiza corona pia ndio hiyo iko hapo.
Naam. Naam.
Sasa viongozi tunabakingi tu kuhepa hepana.
Naam.
Wanataka wakuwekenge in handout na tabia kama hiyo tuliachana kitambo.
Mm. Naam, naam, naam.
So si tuna lack your support, pesa.
Kwa hivyo mm.
Sahii kila kitu ni kurekodi, kulipa, ukitaka audio ni kulipa, video kulipa, marketing ni kulipa, na mtu ni moja.
Naam.
So hatuna management.
Kwa hivyo kidogo unasema ukiangalia kwenye uongozi mzima wa kaunti, wa serikali kuu, suala la wasanii ni kama bado amelegeza kamba kidogo.
County hawalijui hata wanajua wakati wa siasa zao zikifika.
Naam.
Tena mnatumwa kwa road show mwende mkule vumbi, wao wenyewe watakuja tu jioni.
Naam. Mm. Naam.
Kwa hivyo hilo by the way ni changamoto kubwa sana ukiangalia kwenye hii industry ya art, haswa upande wa muziki, baadhi ya viongozi kulipatia kisogo swala nzima la wasanii. Kwa hivyo nafikiri ni changamoto ambalo linaguza kila sehemu, ukienda kaunti zote, yani nchi mzima, wasanii wanalia, viongozi hawasikii na hawalipigii upato sana swala la wasanii. Na kwa hivyo Bwana Mash, hebu tueleze kifupi, kuna baadhi ya watu wangependa kujua sana ama ni mbinu zipi wewe umesainiwa mahali ama ni kujituma unajituma kufanya, maanake wasanii wengi ambao wametoka wako na music label zile wanafanya nazo kazi.
Oh, mi sahii ni freelancer.
Freelancer.
Sina management, mimi mwenyewe najimanage.
Naam. Naam.
Kujitafutia show, kujitafutia interview, ku recording, audio, video yote ni peke yangu mimi mwenyewe najimanage.
Naam. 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 Wow. Mash the Budalangi ndani ya Longolongo Mtaani. Na labda Mash, hebu tueleze kufikia saa hii wasanii kufikia hivi sasa, labda Bwana Mash, una mtu ama huna mtu?
Yeba.
Kali ka kemikali. Alright, asante sana Bwana Mash.
Mimi nimeoa na nimeoa mwanamke.
Ameoa na ameoa mwanamke, hajaoa mwanaume.
Sijaoa mwanaume.
Alright.
Na niko na watoto.
Na ni baba watoto.
Yani I have tortoise.
Na labda Bwana Mash, tukimalizia, ni ushauri upi ambao unaweza patia wale vijana ambao wanawania kuingia katika swala nzima la mziki, wafanye nini ndo wafike mahali umefika katika swala nzima la music?
Mi nitasema kwanza safari yangu imekuwa ndefu ya muziki.
Naam.
Sababu ukiangalia nilianza kwanza na acting, tukachapa makomedi, tukachapa hata na wewe tukachapa hizo miaka.
Naam. Comedy. Ya, nakumbuka tu ilikuwa
Hata ikakuja
TBT.
ikafika kwa time sasa kwa group ilikuwanga watu watatu kama wako.
Naam, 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 naam. Ah, buda umenikumbusha mbali. Atulianza na Mash kidogo tukapoteleana, akaingia kwenye swala la music. Sisi tukachukua hii njia ingine. Leo hii ndani ya Longolongo Mtaani tumekutana pamoja. Asante.
Mpaka Jazino mazee.
Jazino Fatmo Slim.
Wajamana.
Tulikuwa na crew nzima.
Oh.
Ukiangalia kwenye anga za East Africa tulikuwa tumeteka nyara sana Western Region. Tulikuwa na vikundi za kufanya Magnet, ilikuwa inaitwa Magnet Theater.
Ay, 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 pamoja.
Tuko na ilikuwa TMT Magnet Theater Madness.
MT.
Tulikuwa na pia crew nzima kutoka Busia, kina Vuvuzela Jordan, the late MC Smash, Rip Baba, Maparakacho comedian all the way from Budalangi, Drama Dama marehemu, alikuwa anaitwa nani?
Maparakacho. Marehemu alikuwa anaitwa Muso.
Musolo.
RIP man.
The legend Rip. Tulikuwa pia na ilikuwa ni vuguvugu, yani tulikuwa tume come up na Amateur Theatre Production all the way from Busia County.
Na Amateur.
Alright, na labda Mash, hebu tueleze inakuwaje sasa, unawashauri vipi wale vijana ambao wanataka kuingia katika swala nzima la muziki?
So naweza sema, naweza waambia kwamba mziki inahitaji uvumilivu.
Naam. Naam. Muziki inahitaji uvumilivu.
Mziki unahitaji kusikia sana na kukubali kuambiwa.
Aha. Uvumilivu na kukubali kuambiwa, alright.
Unajua mziki ni kitu ingine funny.
Naam.
Mtu anaweza kuja kukosoa na hata yeye mwenyewe hata kuadulate.
Naam. Naam.
Unajua kuadulate sikalakasi hajui kupiga. Yeah?
Naam.
Lakini anataka kukupatia ile direction na tena usikie.
Usikie.
Holo, fanya hivi. Fanya hivi.
Eh.
Na hata hakuna bob. Hakuna hata bob anakupatia. Mwingine hata unatoa ngoma, anataka tena hiyo ngoma, umeenda studio na pesa yako, video na pesa yako, tena anataka umtumie na Bluetooth.
Naam. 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 Right.
So muziki kwa Bluetooth na kana katululu.
Nitumie ngoma, nitumie ngoma yako. Weka kwa Bluetooth.
Nataka mtumie video yote.
Alright, naam.
So muziki inahitaji uvumilivu Mziki nahitaji maombi kwa sababu sio kila mtu atakuchekea anakupenda.
Naam. Yeah.
Si kila mtu ambao ukiimba anapiga nduru anakupenda.
Naam.
Mimi kuna watu wengi tumefanya nao mziki, lakini after kufanya mziki yale mambo anakuongelea unasema ni Mungu tu.
Naam. Naam. Naam.
So mziki nataka kuvumilia sana, a lot of perseverance, nataka yani uvumilivu tu kabisa na maombi.
Naam. Naam. Naam.
Sababu mziki ni njia ndefu sana.
Na labda ukiangalia Kenya sasa hii ni msanii mgani unaangalia unaona labda huyu naweza fanya naye kolabo, ama nani unaona katika industry nzima hapa nchini Kenya kwamba nikipata fulani ni mtu ambaye naweza fanya naye kazi?
Saa hii Kenya, mimi mtu nataka saa hii kwanza kwanza nataka kwenda nyumbani.
Naam. Naam. Naam.
Kuna mtu anaitwa Awilo Mike.
Awilo Mike, the Jamnazi Band.
The Jamnazi Africa.
All right.
Huyo ndio sana sana nataka.
Naam, naam.
Alafu kama nitapata siku moja opportunity ya kufanya kazi na Johnny Junior,
Naam. John Junior. John Junior.
tupige tu ngoma moja, kama hata ni mashemeji, ikuwe ni muziki, sababu napenda utunzi wao, napenda style yao ya kuimba,
Naam. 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 Yaani wako na ule ubunifu fulani ukiangalia kwenye ukiusikia muziki wao.
ubunifu. Sana sana kama ngoma ya Awilo Mike ya Papa Shirandula, nimependa hiyo 7 mbaya, special kwa climax.
Naam, naam, naam. Naam.
Ametoa pale kilingala chengine yenye hata sijui.
Alright, Awilo Mike, leo tuko naye popote pale unatusikia, kuna kijana anakufa hapa, yani anaitwa Mash the Budalangi.
Ye baba.
Tutajaribu pia kutafuta baadhi ya wale wasanii ambao umetaja, tuone vipi tunaweza waongelesha, tuone vile mnaweza kuja pamoja kuweza kuinua sanaa hapa nchini Kenya. Na labda Bwana Mash the Budalangi, yule ambaye anakutizama saizi ndani ya Longolongo Mtaani, wakitaka kuona kazi zako wanakupata aje?
Ye baba. Mi kwanza kazi zangu zote ziko YouTube.
Naam, YouTube channel
Mash the Budalangi.
Mash the Budalangi, YouTube channel at Mash the Budalangi.
Enda Facebook ni Ken Mathias Masurubu.
Naam. Facebook page Ken Mathias Masurubu.
Ukienda IG ni Mash the Budalangi.
IG, Instagram, naam, Mash the Budalangi.
Ukienda M-Pesa itakuletea Ken Mathias Maloba Masurubu.
Okay.
Hiyo ni M-Pesa itakuletea tu.
Ukienda M-Pesa unasema WhatsApp ama M-Pesa? Unakanganya brother. Kwa hivyo unapatikana pia kwenye WhatsApp.
WhatsApp napatikana.
Labda WhatsApp number, unaweza pata WhatsApp number ama hiyo iko more personal?
Hiyo WhatsApp number ukini inbox kwa IG ama Facebook naweza kupatia namba.
Naam. Kwa Instagram ama kwa YouTube ama okay, fine, fine, fine.
Sababu naweza peana hapa namba usiku ndoa ikufe bure.
Naam, naam, naam. Alright kabisa. Huyu ni Mash the Budalangi. Ni msanii ambaye ameteka anga za East Africa kupitia muziki, na tumesema kwamba ukitaka kuona kazi zake unaweza mpata pia kwenye Facebook page at Mash the Facebook Ken Mash, Ken Mathias the Budalangi.
Facebook page ni Ken Mathias.
Pia unaweza mpata kwenye YouTube channel at Mash the Budalangi. Instagram ni nani?
Ni Mash the Budalangi.
Mash the Budalangi. Na labda mafans watarajie nini? Labda kuna baadhi ya project ambazo umezipanga kufanya hivi karibuni. Umepanga nini? Hebu tuambie. Naam.
Mimi lengo langu ilikuwa before tufike December niwe nimejaza albamu ya rumba.
Naam. Naam.
Na hizo zote ziko zisharekodiwa.
Naam.
Sasa ni video tu kushoot, nazipatia timing tu.
Naam. Naam. Kwa hivyo kuna kitu kipya kinakuja, kiko jikoni, au sio?
Last month nimetoa video Eriria, imefanya mzuri.
Naam. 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 Eriria.
This month ni leo nishatoa ingine inaitwa Omwesikwa.
Omwesikwa, naam.
Next month natoa ingine inaitwa Ekonjo. Yaani Rikonjo.
Alright. Na labda kuna baadhi ya wale watu ambao wanasema jinsi Mash anavyoongea na anavyoimba ni watu wawili tofauti. Wacha tupate demo baba. Hebu tupatie sebene tusikie inakuwaje, inakuwaje ndo kila mtu ajue huu ndo ule original, kama kuna mwingine feki.
Mama baba, inyanga ya lero ndahamumbulire, Bana wefwe, musiani wefwe, inyanga ya lero ndakha khwekesanie eriria nolukendo lurambi mubulamu bwomundu. Ai, eriria nokhumenya khwa bandu babili abakherane. Eriria niwingiramo bidakha obe mundu okhukerakwa. Eriria niwingiramo bidakha obe mundu okhufunikha. Eriria niwingiramo oralonda makhuwa ka bandu. Eriria niwingiramo bidakha obe mundu womurembe.
Ndio hiyo.
Eriria niwingiramo bidakha obe mundu wesiribwa khubasio. Eriria sine sindu esionyanya nomala nofucha. Eriria sine sindu esionyanya nomala nofucha ngeri khanyanya.
Iko sawa, ndani ya nyumba Mash the Budalangi, hakuna kubahatisha. Talanta mambo mbaya. Tunashukuru sana Bwana Mash kwa muda wako, na tutakuwa tunaendelea kukujuza mengi ama kukujuza kile kinachojiri. Huyu ni Bwana Mash the Budalangi, tumekuwa naye mpaka tamati ndani ya Longolongo Mtaani. Kumbuka pia unaweza mpata kwenye YouTube channel @MashTheBudalangi. Right.
Longolongo za Mtaani na MC Ngolobe.